Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe nyakati na muda kama huu kwa lengo la kujuzana katika yale yaliyokuwa mazuri mno, na haswa ukimwona Said na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yupo hapa, bila shaka unabaini kabisa lipo jambo kubwa na adhimu mno lenye tija na faida kwa namna moja ama nyingine linakuja, na ukizingatia tupo katika mwendelezo wa zile hatua za kuweza kumwondosha sheitani ambaye amekita katika afya pamoja katika mwili na maisha mazima ya huyu mwanadamu, namna gani anaweza akafurushwa na kuondoshwa kupitia zile hatua zake, na katika zile hatua zake ambazo bila shaka tutakwenda kuzitazama. Miongoni mwa hatua leo tutakwenda kutazama hatua muhimu mno ambayo bila shaka endelea kubaki hapo, kisha muda mfupi tutakwenda kuzisikia hizo hatua namna gani zinavyokuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na muda huu ni kwa ajili ya salamu kwake Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kutazama jambo adhimu mno. Baki hapa ili kupata leo kuwa mazuri kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia siku ni chache kabisa kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kheri juu ya kheri, neema juu ya neema, makubwa yako mbele yetu.
Allahu akbar. Ndugu yangu ambaye unatufuatilia muda huu, makubwa yako mbele yetu, ukizingatia imebaki masiku machache mno kuelekea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana yake ni taa linalokupamba, sio kujiandaa tu kwa ajili ya vyakula na mfano hayo, jiandae pia kwenye nafsi kwa ajili ya kwenda kuvuna katika yale mazuri. Ingawa kuandaa pia na vyakula si vibaya, kwa sababu ni mwezi ambao unataka maandalizi yaliyokamilika katika nafsi, kadhalika na maandalizi ya nje ambayo yanaweza kufaa kupana tija iliyokuwa bora kabisa, na ukizingatia mambo yanakwenda kheri juu ya kheri. Angalia kwamba kipindi chetu tunatazama hatua za kumtoa sheitani, na hatua zilizomalizika tulitazama namna ambavyo tunaweza kumlazimisha huu sheitani katika hali namna moja kuweza kuondoka katika maisha na afya ya mwanadamu. Tukatazama pia dalili mbalimbali ambazo mtu anaweza kazipata akiwa ndani ya usingizi. Sasa leo tunaye hapa Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na tunakwenda katika hatua nyingine ambayo ni muhimu mno, na tutakwenda kutazama muda mfupi kutoka sasa. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumetazama hatua mbalimbali ambazo za kuweza kumtoa jini au sheitani aliye katika mwili na afya pamoja na maisha ya huyu mwanadamu kwa ujumla.
Yalla yalla. Sahih.
Sasa tuna jini ambaye anapanda au shetani ambaye anapanda katika mwili wa mgonjwa, lakini akishapanda ye hataki kusema.
Tayib. Sahih.
Sasa vipi tunaweza tukamlazimisha ili aseme?
Sahih.
Lakini pia huyu huyu jini ambaye hataki kusema pia anakuwa hataki kutoka. Ni kwa namna gani au ni hatua gani tunaweza tukazifanya tukamlazimisha ujini akasema, pamoja tukamlazimisha ujini aweze kuondoka na asiweze kurejea tena katika maisha na afya ya huyu mwanadamu?
Sahih. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Bila shaka wana wa vyoni wanasema ijbaru ljinniyi ala alkalami walkhuruj, kwa maana zipo njia maalum ambazo kwa njia hizo zina uwezo mkubwa wa kumlazimisha tawan wa karaha, kwa maana akitaka astake jini huyo atazungumza na atatoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar wa ta'ala. Naam.
Wanawavyoni wakasema yatimu kitabatu lafdhi ljalalati Allahu, wanasema inatimia tukio la kumlazimisha jini kusema na kumlazimisha kutoka pale ambapo linapoandikwa neno tukufu ambalo ni Allahu.
Naam. Allah
Allahu, linaandikwa hilo neno bimiskin wa zaafarani, linaandikwa kwa miski na zaafaran biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zafaran.
Linaandikwa wapi? Ala qit'atin min alqumashi, linaandikwa hili neno Allahu, Allahu, Allahu Katika kipande cha kitambaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala.
Na linaandikwa ili neno tukufu katika kipande cha kitambaa imma mara 21 au mara 23 au mara 25.
Naam.
Hii inategemea na uzito wa shaitan au jini aliyo katika mwili wa mwanadamu. Ni jini yupi kwa uzito gani inaandikwa 21, na ni jini yupi na uzito gani inaandikwa 23, na ni jini gani na kwa uzito gani inaandikwa 25.
1, 3, 5.
Hapo ndipo penye maarifa. Lakini kadhalika hapo ndipo penye password maalum ya kuweza kufanya ijbarul jinni, kwa maana kumlazimisha huyu jini imma azungumze au atoke katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Atoke.
Kisha baada ya kuandika, wanavyuoni wanasema thumma tuattaru hadhihi alqumashatu wa tubram, kisha baada ya hapo kile kitambaa kitakunjwa vizuri na kitamwagiwa mafuta yenye harufu nzuri, itamwagiwa juu yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunakwenda sawa hapo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam. Yalla yalla.
Waturbatu bifatilatin watush'al, kisha baada ya hapo kile kitambaa kitakunjwa vizuri kama jinsi ambavyo unavyokunjwa utambi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha kitawashwa moto kile kitambaa kilichoandikwa Allahu mara 21, kikamwagiwa mafuta mazuri kwa maana yenye harufu nzuri.
Naam. Naam.
Kisha baada ya hapo kikatengenezwa kama utambi, kisha kikawashwa katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Utambi wa taala.
Kisha baada ya kuwashwa, thumma tutfau, kisha kitazimwa kile kitambaa ambacho kilichotengenezwa kama utambi, watuqarrabu min anfil marid, na kitasogezwa karibu na pua la huyu mgonjwa ambaye kwa sasa ana shaitani katika mwili wake. Unaona njia hizo zilivyokuwa madhubuti katika kumuondosha huyu shaitan na kuondosha athari zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Natija ni nini inaposogezwa kile kitambaa? Yaani ule moshi ukawa unakwenda katika tundu za pua za mtu ambaye aliyopandwa na shaitani katika hali ya namna moja au nyingine.
Shaitani.
Wanawavyoni wanasema fayataallamu ljinniyu sari'u wa yasrakh, atapiga kelele huyu jini ambaye aliyouvaa mwili wa huyu mwanadamu, kwa sababu atakuwa anasikia maumivu makali sana, na kadhalika atapiga kelele, naomba niseme yale ambayo yamenifanya niwepo katika mwili wa huyu mwanadamu. Mualija atamwambia sema, na kisha baada ya kusema uondoke na usirejee tena katika mwili wa huyu mwanadamu. Hii ni njia ambayo wamesema na kuielekeza wana wa vioni ya kwamba hii ni njia ya ijbarul jinni ala alkalami au alkhuruj, ni njia maalum inayotumika katika kumlazimisha jini aliye katika mwili wa mwanadamu ambaye hataki kusema aseme kwa lazima, na ambaye hataki kutoka atoke kwa lazima biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Vioni. Atoke kwa lazima.
Lakini wakasema wayumkinu an yuhaddida aljinniyu bitadhibi bilquran, wakati unaposogeza kile kitambaa katika sehemu ya tundu za pua na jini wakati huo akipiga kelele ya kwamba anataka kutoka, ni vizuri au inawezekana aongezee kwa kusoma Qur'ani kwa lengo la kumwadhibu yule jini, illam yantiq, ikiwa kama bado hajatamka.
Naam.
Wa indaha yurashu alayhi ma'un maqru'u alayhi alquran. Lakini kadhalika na inawezekana vile vile akawa anamwagiwa mwagiwa yule mgonjwa maji ambayo yaliyosomewa Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kumrashi yule mgonjwa na yale maji ambayo yamesomewa katika kwa Qur'ani ni katika kitu jaiz kwa mujibu wa wana wa vyoni, na ni katika jambo ambalo linafanya ijbarul jinni ala alkalami au alkhuruj, kwa maana kumlazimisha jini aseme matatizo gani anasababisha kwa huyu mwanadamu, lakini kadhalika na ni kumlazimisha aweze kutoka. Pakifanyika haya, natija yake ni nini? Fayataallama aljinniyu sari'u kathiran, atapata maumivu huyu jini aliyovaa mwili wa mwanadamu tena kwa kiwango kikubwa. Fayataallama, ife inaitwa alfau sababiyya, yataallama fi'lu mudhari' mansubu bi an mudmarati ujuban ujuba baada ya fa sababiyya, baada ya fe ya sababu. Ndio maana si ya sababu ya yeye kupata maumivu ni wewe kusoma Qur'ani, ni wewe kuandika Allahu, ni wewe kumrashi maji yaliyosomewa Qur'ani. Ndio maana ikatumiwa alfa sababiyya, fe ambayo inayoonyesha sababu ya huyu kuumia ni matendo haya yakifanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema wayumkinu an yusqa almaridu ma'an maqru'an alayhi ruqya au alfatihata walmu'awadhataini walikhlas. Na wanawavyoni wakasema na inawezekana an yusqa almaridu, anyweshwe yule mgonjwa ambaye kwa sasa mwili wake umevaliwa na jini, anyweshwe nini? Maan maqru'an alaihi ruqya, yale maji ambayo yalosomewa juu yake visomo vya uganga, visomo vyenyewe vya ruqya au al-Fatiha au suratul Fatiha iliyosomwa kwa taratibu za kiganga au taratibu za kimatibabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Walmuawadhatain, na kadhalika maji yalosomewa muawadhatain kwa taratibu za uganga au za kimatibabu. Walikhlas, na ikhlasi nayo ilosomwa kwa taratibu za kimatibabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndizo taratibu ambazo lau kama mtu atazifanya hizi zinakuwa ijbarul jinni ala alkalami au alkhuruj, ni kumlazimisha yule jini aweze kusema nini tatizo la yeye kumsibu mwanadamu na au kumtoa tawan wa karaha.
Wakaraha,
Akitaka atasema, hakutaka atasema, akitaka atatoka, hakutaka atatoka.
atasema, atatoka.
Hapa panahitaji maarifa, ujuzi na taratibu zilizokuwa bora ili kufikia natija ya mtu kubaki salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, nadhani umemsikiliza kwa ufasaha wa hali ya juu sana Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na hasa katika kipande hicha namna ya kuweza kumlazimisha jini aweze kuongea au atoke kwa lazima. Maana kumbe zipo taratibu ambazo zikifanyika, basi jini ambaye hana kawaida ya kusema au hataki kutoka anaweza kutoka, iwe ametaka iwe hakutaka, jini huyu au sheitani huyu anaweza akatoka, ima analeta madhara katika afya yako au katika maisha yako au katika shughuli zako. Jini huyu haraka mno anaweza akaondoka pasina shaka ya aina yoyote biidhnillah Subhanahu wa ta'ala. Nini cha kufanya kwa ambaye unaona kwamba una madhara ya shetani unayo, basi kitu kikubwa ni wewe kuchukua namba hizi za simu. Tumchukua namba hizi za simu sasa Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali za WhatsApp, uweze kumpigia simu kwa WhatsApp moja kwa moja, uzungumze naye na aweze kusikiliza, akushauri nini cha kufanya ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia unaweza kutuma message kwa WhatsApp namba ukazungumza naye akakushauri na akakupa mwongozo nini kifanyike, mambo ya katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia zipo namba za kupiga simu ya moja kwa moja au ukatuma meseji ya kawaida moja kwa moja na ukasikilizwa, ukashauriwa na ukapewa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yawe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tumezitazama vizuri hatua ambayo inaonesha namna ya kuweza kumlazimisha jini kuongea au kutoka kwa lazima.
Yalla yalla, sahih.
Tukaona kwamba kuna hatua ambazo inatakiwa zifanyike, kitafute kitambaa, lakini kitambaa Baada ya kuandikwa hatua zingine ziendelee.
Zifuatilie. Naam,
Sasa kuna mtu ambaye ye anaweza akawa na athari tokanazo na jini au shaitani katika mwili wake au maisha yake kwa ujumla, lakini afahamu vipi anaweza kujua yeye na yeye au jamii yake au familia yake imekumbwa na madhara au hatari tokanayo na majini au sheitani katika afya pamoja na maisha yao kwa ujumla.
sahih sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wanawavyoni wanasema, mmoja anasimulia anasema, wahadathani sadiqun li, alinieleza mimi rafiki yangu, qal, akasema hivi, kuntu aqra'u ayatal kursi, mimi nilikuwa mara nyingi sana napenda kusoma ayatu al-kursi, wa rubbama zada ahyana al-ikhlasa wal muawadhatain.
Yallah. Al-Kursi.
Lakini kadhalika alikuwa huyu bwana yeye anapenda sana kusoma ayatul kursi, akisoma na suratul ikhlas pamoja na muawadhatain, kwa maana qul a'udhu birabbil falaqi na qul a'udhu birabbin nasi.
Naam. Ten. Nasi.
Alikuwa anapenda sana kusoma hivyo, hasa nyakati za usiku anapokwenda kulala, yani anapoingia katika kitanda chake.
Naam.
Sikiliza maneno anasema nini? Anasema thumma idha bihi yadkhulu fi naum, kisha baada ya kufanya matendo ya kusoma ayatul kursi pamoja na ikhlas na muawadhataini, anaingia sasa katika kulala, kwa maana kitandani, ili alale katika hali ya aina moja na au nyingine.
Naam. Naam.
Wa hina idhin, na wakati huo, yatihi rajulun muribu tal'a, ghafla wakati usingizi umeanza kukolea, anaona anajiwa na mtu, lakini mtu huyo namna alivyo ana maumbile yanayotisha. Anakuja usingizini mtu, lakini mtu huyo anakuwa na maumbile yanayotisha, mukhiful haia, lakini kadhalika na umbile lake linaogopesha, yani inatisha na kuogopesha katika hali za namna hiyo.
Naam.
Ghairu annahu yatihi fi libasin abyadin, lakini ujio wake huyo mtu ambaye anayemjia anakuja hali ya kuwa amevaa vazi jeupe kabisa, kwa maana kamisun abyadun wa atratun baida, yani akiwa mtu huyo amevaa kanzu nyeupe kabisa, wa ghatratun baida, na amevaa joho jeupe kabisa, walahu lihya, lakini anazo ndevu za maana kabisa katika hali ya namna moja au nyingine.
Jeupe. Nyeupe. Jeupe. Naam.
Unaona hatari hiyo?
Naam.
Yani huyu mtu anakuja mandhari yake kavaa kanzu nyeupe kabisa, lakini cha ajabu kavaa na joho jeupe kabisa, lakini ana ndevu nyingi kabisa katika hali za namna hiyo.
Nyeupe. Jeupe. Nyingi.
Qal, kisha qultu, anasema nikasema, kaannahu yuhimuhu annahu salihun wa ma huwa illa shaitanun talihu. Lakini anasema ukimtazama mandhari yake namna yalivyo, yanaweza yakakudanganya ya kwamba huyo ni mwema, lakini kumbe ni sheitani tena aliyemuovu na anafanya matendo ya ajabu kabisa katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Allahu Akbar.
Kwa maana hiyo, yani mtu kuwa na ndevu nyingi sio kipimo cha kwamba huyo ndio mtu mwema.
Sa.
Inawezekana akawa na ndevu nyingi lakini ni shetani tu katika hali ya aina moja au nyingine, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mtwani. Au wataala. Naam.
Qal al-akh, akasema yule ndugu hivi, fa idha raaituhu waqa fi qalbi annahu shaytanun rajimun, anasema nilipomwona tu nasikia nafsi inaniambia huyu ni shaitan, pamoja na muonekano wake wa kuvaa kanzu nzuri, pamoja na muonekano wake wa kuvaa joho zuri, pamoja na muonekano wake wa kuwa na ndevu nyingi.
Zuri. Nyingi.
Haimaanishi ndevu zake ni sunna, bali huyo ni shaitani rajim katika hali ya aina moja au nyingine.
Rajim.
Wantabani khaufun shadidun, anasema na ikanivaa mimi hofu kubwa. Walakin saranu ma ahamu biqiraati surati yani ayati lkursi, anasema na mara kadhaa ikishanijia hali ya namna hiyo, naona nifanye himma sasa ya kuweza kusoma ayatu alkursi.
Al-Kursi.
Sikiliza balaa linalotokea. Walakin lilasafi shadidi, lakini kwa masikitiko makubwa, idha ma jitu liabtadi alqiraa, Pindi ambapo ninapokuja sasa ili niweze kuanza kusoma sasa, idha bihi yusari'u wa yamuddu yadahu nahwi yaktumu fammi wa nafsi hatta la astati'a alqira'ata. Unaona kazi?
Naam.
Anasema pindi ambapo ninapotaka tu kuanza, ghafla yule mtu sasa na mandhari yake yaliyo mazuri, ananyosha mkono wake ghafla na upande wangu, na anaziba pua zangu na uwezo wa mimi kupumua, naanza kupapatika pale, hata la astatia alqiraata, mpaka nakuwa siwezi tena kusoma Ayatul Kursi, siwezi tena kusoma muawadhatain wala ikhlas katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Allahu akbar.
Unaona hatari hiyo?
Naam.
Kwa hiyo miongoni mwa ishara na dalili ni pale unapolala ukaanza kuota kuna majitu yanakufata, ni ishara na dalili ya kwamba umesibiwa na athari na hatari ya kishaitani.
Shetani.
Hivyo jambo la msingi ni wewe kuchukua fursa ya maksudi kabisa biidhnillah, ili kuweza kuondosha athari na mashakili haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mwanachuoni anasema qultu, kisha nikasema, waqad nama sadiqi hadha bijiwari yauman, baada ya kuwa amenieleza nikamwambia siku moja njoo ulale hapa nyumbani.
Naam.
Anasema akalala jirani yangu, kwa maana karibu yangu. Mimi nimelala hapa, yeye kalala hapa. Nataka nithibitishe yale ambayo anayoniambia. Je, ni mambo ya kweli haya? Na yakitokea anakuwa katika hali ya namna gani?
Naam.
Akalala bijiwari yauman, jirani yangu siku moja. Wa idha bihi baada naumihi biqalilin, yani ghafla baada ya kulala kwa muda mchache tu, asmau aswatan zamzama, anasema asmau aswata zamzama, mara nikawa nasikia sauti za mtu ambaye anapapatika na kuchachatika pale mahala alipolala.
Naam.
Tena sadrian, katika kifua chake, kasauti insani yuridu an yatakallama, yani ni kana kwamba sauti ya mwanadamu anayetaka kuzungumza. Walakin hunaka man yaktumu fahu fatakhruju aswatun zamzama, lakini kama vile ni mtu ambaye aliozibwa mdomo wake na inatoka sauti ya mtu anayepapatika pale mahala katika hali ya aina moja au nyingine.
Nyingine.
Faaiqadhtuhu, bwana mkubwa huyo anasema nikamwamsha sarian, haraka kabisa ili aweze kuamka. Wa ana astaidhu billahi minash shaitani rajim, wakati namwamsha hali ninasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Taib.
Falamma staiqadha min naumihi, alipoamka tu kutoka usingizini, akhbarani bikhabari hadha shaitan, akanieleza habari za huyu shaitani alladhi yatihi fi mu'dhami manamatihi, ambaye anamjia mara nyingi sana pale ambapo anapokuwa amelala. Akanieleza, kanijia mtu ambaye amevaa kanzu nyeupe na joho jeupe, lakini ujio wake akawa ananiziba mdomo wangu na akanifanya mimi nikawa napapatika pale mahala, napata tabu katika hali za namna hiyo. Na akasema yule bwana, wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ilaihi rajiun.
Na kwa hali ya namna hiyo, unapopatwa na mtihani au msiba au tatizo, usemwa maneno haya, basi Mwenyezi Mungu akafanya tatizo lako likawa jepesi kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukijiona unapolala unaota majitu ya ajabu ajabu, mara unaota unafukuzwa na kukimbizwa huku na kule, ni ishara na dalili ya kwamba inawezekana umesibiwa na athari na hatari ya majini hawa kishetani wanaoleta athari katika afya na maisha yako kwa ujumla.
Naam.
Chukua juhudi za maksudi kuondosha mashakili hayo. Lakini kadhalika miongoni mwa dalili au ishara, ru'yatul jinni sari'i fil manami, ni kumwona jini ambaye aliyokusibu katika usingizi wako, ndio kama hivi ambavyo tunavyosema.
Naam.
Lakini kadhalika ru'yatu ashbahin mukhifatin fil manam, kuona viumbe wa maajabu maajabu wanaoogopesha na wanaotia wasiwasi katika usingizi, ni ishara ya uwepo wa jini au sheitani aliyoathiri maisha yako akaathiri na afya yako kwa ujumla. Lakini kitu kingine, ru'yatu hayawanatin muribatin fil manam, ni kuona wanyama wanaotisha katika usingizi wako, kalqitati walkilabi sauda, kama vile kuona mapaka na majibu meusi, walhayati na majoka, walusudi na hata simba wa ghairiha na wengineo miongoni mwa wanyama Wenye kutisha, wenye kuogopesha katika hali za namna hiyo. Hivyo ukiziona dalili hizi, chukua juhudi za maksudi kuondosha mashaka haya, kwa sababu athari yake ni mbaya zaidi iwapo yatakaa kwako kwa muda mrefu, ni hatari sana katika hali za namna hiyo. Lakini miongoni mwa ishara na dalili zake, ru'yatul kanaisi au sulban fil manam, ni mtu kuwa anaota sana yupo makanisani, kuona makanisa lakini na misalaba ya kila namna ni ishara huyo mtu amesibiwa na athari na hatari ya mashaitani katika hali ya aina moja au nyingine.
Sheikh,
Waqad yadullu dhalika ala dini ljinni sari'i, na hii kadhalika inaweza ikapelekea ikamjuza mtu ya kwamba huyu amesibiwa na jini ambaye mwenye dini hiyo ya Ukristo, ndio maana akilala anaota makanisa na misalaba, kwa sababu jini aliyemvaa ni Mkristo.
jini, makanisa,
Katika hali ya namna hiyo inatoa ishara na dalili ya kwamba dini yake ni dini ya Kikristo.
Kikristo
Lakini kadhalika katika hali ya namna hii wapo baadhi ya watu ambao wamesibiwa na majini wa Kikristo, hata wakiamka utamwona mtu baba yake Muislamu, mama yake Muislamu, lakini yeye anang'ang'ania sana kuelekea katika Ukristo. Msaidieni huyo, inawezekana tayari huyo ameshapigwa na katika mwili wake yupo jini wa Kikristo, ndio anamsogeza na kumpeleka sana huko katika makanisa na katika misalaba na mfano wa hayo, katika hali ya aina moja au nyingine.
au nyingine. Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, hapa hapa nilikuwa nataka nigonge nyundo kidogo, sababu tuna watu ambao ni wa namna hiyo.
Yalla, sahih
Kuna mtu kazaliwa, toka alipozaliwa ukoo wake wote hawana Mkristo ndani ya ukoo, lakini unampata mmoja katika vijana au mmoja katika mwanafamilia, yeye marafiki zake wote ni Wakristo na kampani yake, kila analotaka kulifanya kampani yake ni ya Kikristo.
sahih, sahih,
Maana yake sasa inamfika mahala mpaka anaanza kutamani na kupenda Ukristo. Kwa hivyo inafika mahala anatamani hata kuasi kwao ili aende zake huko kwenye watu namna hii.
Ukristo, naam.
Kumbe wakati mwingine ni sababu inatusababishwa na kuwepo mapigo ya kishetani.
Na mapigo haya, kwa maana ameingiwa na sheitan au jini ambaye asili ya jini huyo dini yake ni Mkristo.
Ni Mkristo.
Kwa hiyo anamshawishi yeye mwenyewe bila kujitambua katika uhalisia wa kibinadamu.
Naam.
Kwa hiyo yule mtu akishashawishiwa anajikuta katika hali za namna hiyo.
Hiyo
Sasa ni hatari sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Ndio maana tunasema yoyote yule ambaye atakaona dalili hizi anazo, ni vema kuchukua juhudi za maksudi na za haraka sana ili kuweza kutatua mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maksudi.
Wa akhiran, na mwisho kabisa niseme hivi, inda tajamui thalathati a'radin au akthara min a'radi massi shaitani lilinsani fi lyaqdhati au fi lmanami fa inna dhalika yadullu fi lghalibi ala massi shaitani, pale ambapo mtu atapoona mambo matatu au moja katika haya ambayo tuliyoyataja hapa, hii ni ishara na dalili ambayo inayomjuza huyu mwanadamu katika kuamka kwake, ikiwa atayaona matukio haya dhahiri, kwa maana akiwa macho, au akayaona matukio haya akiwa usingizini, afahamu hii ni ishara na dalili inayomwambia amesibiwa na masi au kuvaliwa na mashaitani ambao wanaoharibu maisha yake, wanaoharibu mwonekano wake, wanaoharibu kazi zake, wanaoharibu afya yake, wanaoharibu hata ubinadamu wake katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Naam.
Ukiona haya tunayoyasema unayo, chukua jitihada za maksudi kumaliza mashaka haya. Ni hatari sana, kwa sababu yana ishara mbaya huko na kuelekea patakuwa pabaya zaidi kuliko ilivyo sasa, kama hautachukua juhudi za maksudi katika kuondosha mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani ulikuwa makini sana kutufuatilia kipindi chetu na umeona kwamba namna ambavyo unavyoweza kupata ndoto ambazo zinaashiria kwamba umefatwa na watu katika usingizi, Ima unamuona mtu mrefu au mtu kavaa mavazi meupe, wakati mwingine unamkuta mtu ana ndevu nyingi na mfano wa hivyo. Ukimwona na kufuata sana mara kwa mara na unaweweseka sana nyakati za usiku, basi wewe ni miongoni mwa watu ambao wamesibiwa sana na madhara na hatari itokanayo na mashaitani. Maana unapoona dalili hizi, fanya jitihada za maksudi kabisa kuweza kutafuta suluhisho la tatizo hili ili uweze kuwa salama katika afya, maisha, shughuli zako pamoja na mifumo yako yote kwa ujumla, kheri ziweze kupatikana. Lakini pia angalia, kuna watu wanaota ndoto, wanaota ndoto wamefurushwa na simba, mapaka, majibwa na mfano hawa nyama, nyoka. Kuna watu wanaota manyoka makubwa makubwa meusi ya kila rangi ya aina yoyote ambayo unaota, viashiria kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao bila shaka umesibiwa na hatari na madhara tokanayo na sheitani. Nini cha kufanya? Ni wewe tu kufanya jitihada za maksudi kabisa kuweza kujinusuru na kujitibia na kuweza kujikwamua na madhara tokanayo na sheitani. Bila kusahau kuna watu ambao wanahama dini zao. Chanzo cha kuhama huko ni kuwa una sheitani ambaye asili yake ni dini hiyo, na haswa kwa watu ambao wamezaliwa katika ukoo wa Kiislamu na familia yake wote Waislamu, wazazi wake wote Waislamu, na akajiona kwamba yeye anapenda sana Ukristo. Maana yake wewe huenda una sheitani ambaye asili ya dini yake sheitani ni Ukristo. Maana yake anakulazimisha uende bila wewe kutumia akili yako ya kawaida.
Kristo, naam.
Hii ni hali ya hatari sana. Usikubali kabisa kumwona mwanao anapotea bila utaratibu ambao unaoeleweka. Fanya jitihada za maksudi mno kumnusuru na kumkwamua mwanao katika janga hili, au ndugu yako katika janga hili, au yule ambaye unayempenda katika janga hili, ili mambo yawe ni mazuri kabisa. Nini cha kufanya? Cha kufanya ni wewe tu kumtafuta Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali moja kwa moja, uzungumze naye, akusikilize, akushauri na mambo yao katika hali kwa bora kabisa. Mtafute kwa namba hii ya WhatsApp, piga simu kwa WhatsApp namba moja kwa moja, atakusikiliza, atakushauri na atakupa njia na mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia unaweza kutuma message kwa WhatsApp namba hiyo ambayo unaziona hapo. Akaweza kukusikiliza kwa meseji zako, akakushauri na akupa suluhu ya nini kifanyike, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Lakini pia unaweza kupiga simu kwa namba hizo, simu ya moja kwa moja ya kawaida, na ukasikilizwa, ukashauriwa na ukaelekezwa nini cha kufanya, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Bila kusahau, unaweza pia kutuma meseji ya kawaida ili mambo yawe ni mazuri kabisa. Shetani hatakiwi kuwa na nafasi katika afya yako, katika maisha yako, kuwa njia za namna ya kuweza kumuondosha zipo tena kikamilifu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikwambie tu endelea kuwa nasi hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Al-Ghazali ili kupata zile hatua zingine ambazo zilizobakia, na kwa lengo kubwa la kuona sasa wewe ujikague kwa nafsi yako, umkague mwanao, umkague jamaa yako, ili twende sote kwa pamoja katika kheri nyingi, mambo ya katika hali iliyokuwa bora kabisa. Mwalike ndugu yako, jamaa yako ambaye si katika familia ya Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, naye awe mwanafamilia, awe mtu ambaye atakayepata faida mbali mbali katika chaneli yako hii bora ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Nikwambie tukutane tena wakati mwingine katika kipindi chetu kingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.